Kazi sana, ni kazi sana kumshusha Yanga aliye juu.
Kwa nini?
Ni kazi sana. Unajua iko hivi. Kosa tuliloruhusu hata sisi Simba ni kumruhusu Yanga kaa pale juu. Unajua Yanga anapokuwa pale juu kuna mzuka unamuingia wa upambanaji, wanakuwa wana morali kama Wamasai. Ushanaelewa, wenye virungu na sime. Kwa kitendo cha kumruhusu Yanga kukaa pale juu, tumefanya kosa kubwa sana, litatusumbua. Na sio kukaa juu, amekaa juu kwa gepo la point. Bora angekaa juu kwa gepo la mechi, lakini gepo la point, hata tushinda mechi zote tumkamate. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo ni gepo ngumu na ni nafasi ngumu sana alokaa pale Yanga kumtoa. Tupambane kweli kweli.
Lakini Mchome, kwa kuacha sasa hivi pointi 2 na mchezo wa kesho ukishinda, so kama mkikutana mnaweza mkaclear hilo gap.
Mna sasa itakuwa rahisi.
Kwa nini?
Itakuwa ni ngumu sana.
Hususan kwa usajili mnaofanya pa Omar Jobe na Fred Michael Kobla.
Kwa sababu wale ni aina ya wachezaji ambao wanahitaji muda kuingia kwenye mfumo. Na mfumo tulionao ni kama mafuadi unawakataa. Kwa sababu Benchika anacheza na fuadi mmoja pale mbele. Ina maana tegemea viungo wakamlisha. Sasa viungo wetu hawana uwezo wa kufungua ukuta, na mwenye kiungo mwenye uwezo wa kufungua ukuta ni Chama, na tayari tushamkasirisha. Ushanielewa?
Chama sikasamehewa Mchome.
Kasamewa anakosa gani babu? Chama tushamkasirisha kumuita hana nidhamu. Kwa sasa kitendo cha kumfanya vile mchezaji ni bora ufanye vile afu umwache, lakini kufanya vile afu ukaendelea kuwa naye ni mtihani mgumu sana.
Na kwa hii trend ambayo tunaiona Yanga ana mechi dhidi ya Mashujaa, baada hapo ataenda Kirumba kucheza dhidi ya Tanzania Prison, na mechi ambayo ya Simba imeteka sana masikio ya watu, mechi dhidi ya Azam, labda Mzizima itapigwa Kirumba. Je, pichi itaonyesha kweli ladha ya soka?
Azam ni timu ngumu sana. Azam ni timu ngumu sana kwa sababu ndio timu inaongoza kwa magoli ndani katika NBC ya kufunga. Kwa hiyo ina maana haitakuwa rahisi. Unajua timu inaofunga sana ina advantage ya kupata matokeo mazuri unapocheza naye. Ingawa utamfunga lakini hana uwezo wa kukufunga. Azam safari hii ina safu ya ushambuliaji iliyo bora. Kwa aina ya viungo na mabeki tulionao, tuna wakati mgumu sana kuwazuia. Tujitahidi, tukaze, tupambane. Tunaweza tukapata hata suluhu kwa wale jamaa, otherwise wanatufunga.
Mchome, tumemshuhudia Joseph Guede, performance yake, wewe kama shabiki umeionaje?
Guede ni aina ya mshambuliaji ambaye Yanga alikuwa anamhitaji. Yanga alikuwa anahitaji striker mwenye uwezo wa kukaa na mpira, akareceive, akatoa pasi. Shanaelewa, kufunga Yanga kwao sio tatizo kwa sababu anakufunga yeyote Yanga. Kwa aina ya striker waliyempata na venye anacheza, naweza kusema Yanga wameclick kwa sababu Yanga wanahitaji striker ambaye atakuja kuwa mzigo wa timu. Ukimwangalia Guede anakaba, anashuka chini, anachukua mipira, anapandisha timu. Ni aina ya forward ambayo unampata Young Africans peke yake katika ligi ya NBC. Niwape kongole wananchi, wamefanya usajili bora.
Unamuona akiscore goli ngapi msimu huu?
Shida sio kufunga. Yanga shida yao sio kufunga. Yanga anakufunga yeyote. Ushaelewa? Hata asipofunga akitimiza majukumu aliyopewa uwanjani bado ni tiki na wapa wananchi. Unajua tatizo la Yanga wanafunga magoli ya kwenye mazoezi. Hilo ni tatizo kubwa sana. Yaani unaangalia mpira unaanzia nyuma, inapigwa pasi, inapigwa huko. Yaani ni mpira wa kwenye mazoezi. Sio butubutu, mpira wa kwenye mazoezi. Angalia Kibabage ameingia super sub, kafanya kitu ambacho hatujakitegemea. Mimi niwape kongole, wamefanya kitu bora na kiukweli wakiendelea kuwa hivi ni bingwa tena msimu huu.
Mechi ya pili Yanga anasuasua kupata matokeo. Leo goli dakika za jioni. Wengi wakisema kwamba ubunifu wa Stephane Aziz Ki kutokuwepo uwanjani unafanya Yanga isuesue. Je, unaona Yanga kusuasua hivi ni kukosa mtu kama Aziz Ki?
Yaani iko hivi, nisikilize nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Ushaelewa? Katika mpira wa miguu akikosekana mchezaji mmoja ambaye ni muhimu, timu inabadilika mfumo wa kucheza. Unaelewa? Nakupa mfano. Ilipigwa dabi ya Al Nassr na hii timu ya Messi, Inter Miami.
Inter Miami.
Messi akakaa nje, akaingia sabu. Ameingia sabu tayari Inter Miami ashakufa goli 6. Unanielewa vizuri? Kwa mchezaji mmoja kwenye timu akikosekana ni pengo. Kitendo cha Aziz Ki kukosekana, unaona ubunifu katika eneo la namba 10 inakuwa ni mdogo. Aziz Ki ndio mfungaji bora mpaka sasa wa ligi NBC. Sio mchezaji wa kumbeza, ni mchezaji mkubwa sana sana. Kitendo cha yeye kukosekana, tayari kuna mfumo wa Yanga pale kiuchezaji umebadilika. Niwape saluti Yanga, akirudi Aziz Ki mambo yanaweza kawa mazuri zaidi.
Urejeo wa Chama ndani ya kikosi, tutegemee kuiona ile flow ya Simba ya Pila Biliani.
So Chama huyu sasa tuliyemvuruga. Tatizo Chama tumemtoa mchezoni wenyewe. Labda awe na moyo wa kukunjua. Akiwa na moyo wa kukunja tutaendelea kusafa kupata magoli.
Lakini paka picha zimepigwa na Ahmed Ally kwamba moyo mkunjufu karejea kikosini.
Kurejea sio shida, yule ni mcheza mpira anaweza akakunjua akakunja, ndo anajua. Ila Chama akiamua kucheza, Simba tutapata matokeo mazuri.
Una nini cha kuambia watu wa mpira kuelekea msimu huu kuufunga?
Timu yetu bado tunahitaji muda, matokeo tutakayoyapata tuyakubali. Huu ni mpira wa mguu.
Mna game na Tabora kesho.
Kawaida ile game tutashinda. Hizi timu ndogo ndogo hazikutusumbua.
Hawezi kutusumbua.
Na Tabora hana uwezo wa kumzuia Simba. Kuna game hiyo ya Azam, hiyo ndo game.
Hapa ukiekewa Azam hapa mtani wako Yanga, naye unamwogopa kukutana naye kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi wote wawili nawaogopa. Kwa sababu gani? Yanga ana aina ya wachezaji ambao anaamua matokeo dakika yoyote, saa yoyote. Azam ana aina ya wachezaji wa aina hiyo. Kwa ukikutana nao hizi timu mbili, kama backline yako ndo wale kina Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, bado kazi itakuwa ngumu. Watatufunga dakika yote. Yeah.
Mchome hapo hapo Henock Inonga Baka Varane nusu fainali AFCON. Wengi wakisema kwamba inaweza asirudi tena Msimbazi, kama akirudi dirisha kubwa akaondoka ndani ya viunga vya Msimbazi. Henock Inonga ni beki mzuri kwa aina gani, na Simba ikimkosa watamiss kwa kiasi gani?
Kwanza Simba tukimkosa Inonga wala tummiss. Kwa sababu gani? Inonga wa Kongo AFCON sio Inonga wa Simba. Inonga akirudi Simba ana utoto mwingi. Ana mambo ya kipuuzi mengi. Yaani hachezi kama anavyotakiwa acheze. Inonga kama angekuwa anacheza vile kama kwenye AFCON, ushanaelewa, Simba isingekuwa inaruhusu magoli kila mechi. Niwaambie tu kitu kimoja, Inonga wa AFCON sio Inonga wa Simba. Tusijipe matumaini kwamba tunayemuona kule ndo huyu. Bado Inonga wa AFCON anapambana kweli kweli.
Unafikiri tofauti wa Simba na Inonga wa AFCON upo wapi?
Inonga AFCON kuna backup yake. Yaani kuna beki ambaye akizingua anaingia na anafanya kama anachokifanya yeye. Umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe pale nafasi ameipata kwa kujituma, sio kwa kuchaguliwa na kocha. Kajituma ndo kapata nafasi. Na kama Simba tungekuwa tuna backup yake, angetoka AFCON akafanya vile vile. Lakini hatuna backup, yule ana uhakika wa namba. Ukimwangalia Hussein Kazi anacheza tu kwa sababu Inonga hajarudi. Yeah, kwa hiyo haya mambo yatatukwamisha. Inonga wa AFCON sio Inonga wa Simba. Inonga wa Simba ana masiala.
Kwa msimu huu Simba kama ikichukua NBC Premier League itakuwa ni surprise au ni mipango ya timu?
Surprise. Wewe tena wewe ile kombe tutatembeza nchi nzima kama mwenge.
Nchi nzima kama mwenge.
Yaani Simba chukue ile kombe nchi nzima kama mwenge, tunalitegemea kila mkoa. Maana itakuwa sio bahati ya masiala.
Maana tangia NBC Premier League ianze Simba hajawahi kuchukua. Yeye mara mwisho kuchukua ni Vodacom Premier League.
Yaani ile kombe bana limebadilishwa jina afu Yanga yuko kwenye fomu. Azam amesajili, wamewekeza pesa nyingi, kwa tutaendelea kusafa sana.
Simba afanye nini?
Tuache kuangaliana usoni, tusajili wachezaji kwa mahitaji na tuendelee kuwapa thamani wachezaji wetu wazuri, tuwape heshima, tuwalinde pia, inaweza ikabadilisha matokeo.
Kama kwenye issue ya ufundi wana kocha ambaye kashafanya makubwa kwenye ligi kubwa hapa Afrika, Abdelhak Benchikha, bingwa CAF Confederation Cup, kinyang'anyiro cha tatu bora makocha wazuri Afrika. Sasa shida ya Simba kwamba ni quality.
Quality ya wachezaji inatuangusha. Kocha bora tunaye, lakini wachezaji bora hatuna, na tunashindwa kusajili kwa sababu tuna ushikaji mwingi. Ushanaelewa? Sasa huu ushikaji mwingi unatukwamisha. Kocha bora tunaye, na nadhani hao wachezaji waliosajiliwa Benchikha sidhani kama amewataka. Benchikha yule ni kocha mkubwa, hawezi kukubali akasajiliwe yule Jobe na Fredi. Wachezaji atoke ligi ya Zambia.
Mtu top scorer Zambia.
Amefanya nini mpaka leo? Hana hata goli. Mechi sijui tatu kacheza. Kiukweli ndio maana nasema hawa ni aina ya wachezaji ambao wanahitaji muda kuingia kwenye mfumo wa kocha. Ni wachezaji wazuri, tuwape muda wanaweza kufanya kitu huenda. Otherwise dirisha kubwa tunawapa thank you.
Unawaambia nini mashabiki wenzako ambako kwenda kuiunga mkono na kuisupport timu yenu katika kipindi kigumu hiki ambacho Simba inapitia bila kombe la ligi kuu?
Tuendelee kuiunga timu mkono, ni timu bora. Tuendelee kuunga timu yetu mkono, huenda tukabadili chochote kinaweza kuwezekana, lakini kwa sasa tuendelee kuiombea dua. Inawezekana lolote.
Lote linawezekana. Lote linawezekana kwa kuongea, mipango ikifanyika.
Dua kwanza, mipango inawezekana, ila tuendelee kuombea dua.
Kama ishu ya dua Simba huwa kuna wazee wale ambao wapiga piga dua sana mitaa Msimbazi.
Bado. Bado.